Yes bwana, karibu tena tuendelee kufahamishana mapya ambayo yameendelea kujili huko katika mitandao ya kijamii, na kubwa zaidi ni Paula jana ameshindwa kabisa kumbembeleza mtoto. Paula hawezi kabisa malezi kwa hichi kipindi ambacho amejifungua mtoto wake wa kwanza. Amekuwa anashindwa kumbembeleza mtoto, na jana imeweza kutrend sana kwa hii video ambayo Kajala za kwenda nyumbani kwa Marioo ghafla baada tu ya kuweza kupokea wito wa mtoto wake huyo Paula kwenda nyumbani hapo kwa Marioo kwa ajili ya kwenda kumsaidia kumbembeleza mtoto. Mtoto alikuwa akilia sana. Tunafahamu kwamba watoto wadogo time unakuta wanachachamaa kweli kulia ovyo ndani ya nyumba. Sasa kitu ambacho Paula kiliweza kumpa hofu sana baada ya mtoto wake huyo mdogo kuendelea kulia na akiwa amekosa namna kuweza kumbembeleza, ilibidi aweze kumuita mama yake huyo Kajala ili kumsaidia Paula kumbembeleza mtoto baada ya Paula kushindwa kabisa kumnyamazisha mtoto wakati alipokuwa akilia. Alijaribu kumpatia maziwa anyonye, lakini bado mtoto alikuwa akilia sana na hakujua nini haswa ambacho mtoto huyo kimeweza kumpata. Hivyo aliweza kumuita mama yake Kajala kuweza kufika hapo nyumbani kwa Marioo, na Kajala aliweza kufika mara moja kwa haraka sana kwenda kujua nini haswa ambacho kimeweza kutokea huko nyumbani kwa Marioo. Na Kajala alipofika tu cha kwanza aliweza kumuuliza Paula kama amemuogesha mtoto, kwa sababu ilikuwa ni mchana, jua linawaka kwelikweli, ilikuwa ni joto kwa sababu tayari wamesharudi hapa jijini Dar es Salaam. Hivyo bado jua linaendelea kuwa kali sana na ndani ni joto sana. Hivyo Paula aliweza kuulizwa na mama yake huyo Kajala kama ameshamuogesha mtoto. Alisema kwamba hajamuogesha bado, alikuwa akimalizia kumpatia uji wa lishe ndio amuogeshe. Sasa Kajala aliweza kumchukua mtoto na kwenda kumuogesha kwanza. Alimuogesha pamoja na kuweza kumfuta na taulo na akawa amemvalisha vinguo vidogo ambavyo haviingizi joto kwenye mwili wake. Mtoto akawa ameweza kunyamaza baada tu ya kuchukuliwa na bibi yake huyo Kajala na hatimaye kwenda kuogeshwa na hatimaye akawa amenyamaza. Kumbe sababu kuu ya mtoto kulia ilikuwa ni joto kali sana lilikuwa likimsumbua mtoto huyo wa Paula. Hivi baada tu ya kuweza kuogeshwa na bibi yake huyo Kajala, mtoto alianza kunyamaza na baada ya hapo mtoto akawa amepewa maziwa anyonye na akapata na usingizi hapo hapo. Hii inatuonyesha kabisa kwamba Paula bado sana katika swala zima la malezi, na ndio maana mama yake Kajala huwa yuko muda wote kwa ajili ya kuweza kumsaidia mtoto wake kwa hichi kipindi ambacho Paula ameweza kujifungua na anakula uzazi hapo nyumbani kwa Marioo. Kajala muda wote basi lazima awepo hapo kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa, haswa swala zima la mjukuu wake kuweza kuwa katika uangalizi mkubwa kutokana na mama yake kwa sasa bado hajui mambo mengi ya kuweza kumhudumia mtoto. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo yameendelea kujili huko katika mitandao ya kijamii. Paula bado hajui namna gani ya kuweza kuchukua jukumu la kumtuliza mtoto pindi anapokuwa analia. Hivyo mama yake huyo Kajala lazima aweze kuvaa jukumu hilo la kuwa karibu na mtoto wake huyo Paula pamoja na mjukuu wake kuweza kumsaidia namna gani ya kuweza kumlea mtoto kwa hichi kipindi ambacho Paula bado ni mzazi, anaendelea kula uzazi hapo nyumbani kwa Marioo. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, hatushindwi na jambo, tuko hapa kukupa habari zote ambazo zinatrend huko katika mitandao ya kijamii. Cha kufanya tu hakikisha unabonyeza alama ya neno subscribe ili usipitwe na habari zetu. Asante sana kuendelea kuwa nami.